Huku msimu wa sherehe ukiwa umekamilika, shughuli za usafiri zinaonekana kunoga katika vituo vingi tu vya magari ya uchukuzi wa umma, wengi wakirejea mijini kwa shughuli za kuchuma, na hali ambayo imesababisha msongamano mkubwa katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru, ikishuhudiwa kutatiza usafiri vile vile. Marian Nyambura anaarifu zaidi.
Ni kipindi cha lala salama ambapo Wakenya wameonekana kusafiri kwa idadi kubwa kutoka vijijini hadi jijini Nairobi ili kurejelea biashara zao za kila siku ifikiapo Jumatatu. Nauli zikionekana kisunzi kwa abiria wengi.
Ambapo Kisumu ulikuwa unatoka na shilingi 1,000, kwa sasa tumekuja na shilingi 2,500.
Sasa first priority kesho tunapeana ni watoto wa shule kwanza. Tutumana watoto wa shule ikifika kuanzia saa 4 saa 5 ndio tuanze kushughulika na watu wazima.
Ni hali ambayo imesababisha hali barabarani kuwa mbaya na kulazimu mamlaka ya barabara kuu KENHA kutoa taarifa hapo jana kwa wahudumu wa magari ambao wanatumia barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru kutumia njia mbadala kufika Nairobi. Barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru kwa kawaida hushuhudia misongamano ya magari kila uchao. Kwa sasa hali ni tofauti. Na katika eneo la Kikopey, maafisa wa trafiki kutoka maeneo ya Gilgil na Nakuru wakiwa na kibarua cha kuhakikisha kuwa msongamano wa magari haushuhudiwi katika barabara hii, kwani hapa ndipo msongamano wa magari hushuhudiwa mara kwa mara.
Jam ni mingi sana kutoka Chasangwan mpaka hapa, bado tuko kwa jam tu. Tulitoka home asubuhi saa 3, lakini saa hii ni saa 7 na ni kama saa 8. Hatujafika hata Kikopey.
Tabu yetu sana ni Wakenya wataki kutii sheria. Unakuta overlapping on the wrong side of the road. They are not patient. This younger generation, they don't want to wait. Na ukijaribu kuwaonyesha, they are very arrogant.
Katika eneo la Naivasha pia, magari ambayo yanaelekea jijini Nairobi yakionekana kusonga japo kwa kiasi fulani. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.